Mashosti zangu mashabiki, kuna uchungu ninao sana, ni basi tu sababu mi ni mama pia ni mzazi. Kuna mtu amenishtakia jana, mjomba wa tatizo limetokea jana juzi, kishindo jana. Mama huyo ni single mama, analea watoto wake, amewalia mpaka wamekuwa mwanaume wa miaka 19 na 17. Mama ule sijui ni stress za maisha, sijui ni maisha, sababu maisha ni choice. Mama ule kumbe anakunywaga pombe sana ikifika usiku akitoka kazini kwake. Kumbe akifika amelewa, mtoto wake wa kiume ule wa kwanza anampandia mama yake juu. Kila akifika amelewa, mama anakutana na ameloa, ajue analoa wapi sababu amelewa sana. Kumbe ni mtoto wake wa kiume wa kwanza. Sasa juzi ilikuwa Saturday, juzi jana ndio ilikuwa Saturday. Mtoto yule kampandia mamake tena, amekuja amelewa, mdogo mtu kuingia ndani anamkuta juu ya kifua cha mamake, kachukua jiwe kampiga kakake la kichwani, yuko juu ya mamake, akafika na fariki. Sasa saa ile ameona ndugu yake amefariki, akapiga kelele, majirani wakaja, majirani kumkuta maiti iko juu ya kifua cha mama, amelewa nyanga ajielewi. Majirani wakaita ambulance, wakaita polisi. Polisi kufika hivyo wamemwarrest yule mtoto. Nimetumiwa message na kaka wa yule mama, ananiambia niliongelee hili, kina mama acheni pombe. Tizama mama sababu ya pombe anajikuta mpaka mtoto wake alikuwa anamuingilia. Ndugu zangu, dalili za kiama tutaona mengi kina mama. Acheni pombe, vilevyo vimstahili mwanamke. Mwanamke ni mlezi. Mwanamke ni mlezi wa watoto na baba pia. Ndugu zangu, hata kama uko single mom, fanya kazi, Mwenyezi Mungu atakupa riski. Mwenyezi Mungu amdhalilishi mja wake yule ambaye anamuamini kama yupo. Ndugu zangu kina mama, baadhi yenu ambao mnakunywa pombe, sikia mama huyo sababu ya ulevi mtoto wake alikuwa anamuingilia. Ndugu zangu, kwa mfano angepata ujauzito, aibu ya kiasi gani? Mama yule hivi kwa aibu wamemwamshia hospitali asubuhi kwenda kumcheki, labda sio mzima kichwa, mkuta ni mzima mzima.